Neno la Mungu linasema hivi, Yohana 14 ambayo tumesoma juzi mstari wa 26. Biblia inasema hivi, anasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Tazama huyo msaidizi, kazi ya kwanza Roho Mtakatifu anasema ni msaidizi, tuiache hiyo. Lakini anaendelea kusema lakini huyo Roho Mtakatifu atawafundisha yote. Kwa lugha rahisi, kufundisha maana yake ni kumfunulia mtu vile vitu asivyovielewa akapate kuvielewa. Sawa sawa. Maana yake unapompeleka mtoto chuo cha udaktari, unaenda kumfunulia aelewe vitu ambavyo hakuwahi hata kuelewa. And then anaviona vinakuwa halisi kwake. Sawa sawa. Sasa tazama kazi ya Roho Mtakatifu moja hapo. Anamfunua Yesu kuwa halisi. Tukaangalia kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Biblia inatuambia hivi, na mafuta yakaayo ndani yenu yatawafundisha kweli yote. Maana yake tunaanza kuona Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anakufunulia umuone Yesu ni nani. Ngoja nikuonyeshe kitu utaelewa. Ambaye amewahi kumuona Yesu live ukamshika mkono namna hii, nyosha mkono juu. Hamna hata mmoja aliyemuona Yesu live akamshika hata mkono hata mguu. Nyosha mkono juu. Hayupo. Aliyemuona Mungu Baba live ukamshika hata mkono ukamkumbatia, nyosha mkono juu. Hayupo. Ambaye amekwisha kumuona Roho Mtakatifu live akamshika hata mkono akamkumbatia, nyosha mkono juu. Hayupo. Okay. Ambaye anampenda Yesu kwa moyo wake wote kuliko kitu kingine chochote, nyosha mkono juu. Kuliko ndugu zake, kuliko mali, kuliko chochote, kuliko hata watoto waliozaa, nyosha mkono juu. Okay, wengi. Okay, ngoja nikuulize swali. Kwa nini unampenda Mungu ambaye hujamuona kuliko yule mtu ambaye umemuona? Kuliko mume ambaye unalala naye kitanda kimoja, kuliko mke ambaye unalala naye kitanda kimoja, kuliko mtoto ambaye kila siku anaingia ndani kwako? Kwa nini unampenda Yesu kuliko kitu kingine chochote? Naendelea mbele, swali la pili. Kwa nini unapoomba and then machozi yanatoka? Unaomba Yesu nakupenda, unaona machozi yanatoka. Na hujawahi kumwambia mume wako au mke wako nakupenda mpaka machozi yanatoka. Makamasi yanatoka, umeng'ang'ania miguu ya mume wako, nakupenda, hamna kwenda kazini, nakupenda, machozi yanatoka. Unalia. Simeelewa hicho kitu? Haujafikia hiyo level. Sawa sawa. Sasa kwa nini unampenda mtu Yesu kuliko wale ambao unawaona? Kwa nini unamuhisi Yesu karibu zaidi? Unahisi upendo wake zaidi kuliko ambaye mume wako au mke wako ambao unamuona, au mtoto wako au rafiki yako? Kwa nini? Jibu ni moja tu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anachofanya ndani yako ni kumfunua Yesu kuwa halisi, umuone live hata kama bado hujakutana naye kumshika mkono. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Roho Mtakatifu anachofanya ndani yako anakufunulia huyo Yesu, umuone live. Uko kwenye maombi unaambia Yesu nakupenda, machozi yanatoka na hujui kwa nini yanatoka. Na utamani uondoke hapo, unaambia Yesu bado nakuhitaji. Yesu bado nakuhitaji. Nani anayefanya hicho kitu? Kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anamfunua Yesu, tunamuona. Ndio maana unaweza kukuta wakati mwingine tunakaa kwenye maombi muda mwingi, wakati mwingine kuliko hata familia zetu, kuliko hata mke, kuliko hata watoto. Kwa nini? Kuna kitu ambacho kiko ndani yetu cha tofauti kinachotufanya tufanye hicho kitu. Wakati mwingine unaweza kuomba saa moja kwa halitoshi. Bado nataka nikuone na kiu na wewe. Hiyo kiu ambayo iko ndani yako haiko hata kwa mtoto wako. Unatamani umuone yeye. Ikifika wakati wa ibada unatamani. Anayefanya hicho kitu nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakufunulia umuone Yesu. Yesu awe halisi kuliko kitu kingine chochote. Ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu.